Nilipokuwa nikiomba, kwa sababu nimefunza watu, when we come to preach every service, we don't speak our word. We spend more time to pray God to give us direction, because God will always back his word. Mungu ataback neno lake. And so the word that I have today, Exodus chapter 13 and verse 14. In days to come, when your sons will ask you, what does this mean? Say to him, with the mighty hand of the Lord brought us out of Egypt, out of the land of slavery. Moja kwa moja, sina mambo mengi ya kuongea, lakini naomba katika mwezi huu wa Juni na kuanzia siku ya leo kwamba kuna swali mwanao atakuuliza kutoka siku ya leo. Naona kuna swali mtoto wako atakuuliza. Bwana kuna kitu atafanya kwa maisha yako. Ukisikia Mungu akisema mwanao atakuuliza, ni jambo ambalo si la kuisha. Naomba Mungu akufanyie jambo ambalo si la kuisha, jambo ambalo litawekwa, jambo ambalo mwanao atakuuliza, mama, ulienda Amerika namna gani na ukuwa mkaaji wa Amerika? Utamwambia kuna mkono wa Bwana uliyeniinua. Bwana ndiye ametenda mambo haya. Inakuwaje watoto wako watakuuliza, watu wanakomboa nyumba na sisi tuna nyumba Nairobi? Utawaambia ni mkono wa Bwana uliyenipatia makao. Naongea kwa anga yako. Kuna kitu mtoto wako atakuuliza. Naangalia anko hawako kama wao. Kwa nini watoto wa jirani si kama wetu? Kwa nini hatugonjeki? Kwa nini tunainuka? Kwa nini tumejenga upesi? Kwa nini mambo yetu yako namna hii? Nawe utatamka uambie, sio nguvu zangu, sio mali ya babu yangu, sio kusoma kwangu, sio akili yangu, lakini kuna mkono wa Bwana.